Bwana, kwa mara nyingine tena Sam Morgan tumekutana, unajisikiaje na hali mzee mwenzangu?
Alhamdulillah, niko sawa kiafya, niko sawa kabisa, nashukuru Mungu kweli.
Bana, jana umeiona Simba yako?
Ya, nimeiona timu yangu, nimefurahishwa na kile ambacho wamekifanya.
Umefurahishwa na wengine hawajafurahishwa na suluhu ambayo umeipata pale Libya. Kwa nini umefurahi?
Kwanza huyu ambaye hajafurahishwa na kile ambacho kimefanywa jana na timu ya Simba Sport Club itakuwa sio mpenzi wa mpira huyo. Na kingine kitu ambacho kimenifurahisha, nimemfahamu vizuri sasa Fadlu kwenye nafasi ambayo tulikuwa hatujaiona, yani kwa upande wa pili tulizoea kumuona tukiwa tunashambulia sana. Jana akatuonyesha engo nyingine kwamba jinsi gani akiamua kufunga duka anakuwa. Kwa hiyo kwa namna hiyo kwamba amenionyesha jinsi anaweza kufunga duka na tumeona duka limefungika kweli kweli.
Kwa hiyo sasa hivi tutarajie basi ama kontena kutoka kwa Fadlu kwenye mechi ambazo Simba anakuwa anakwenda kuzuia ama sare inakuwa ni afadhali kwake.
Kwa mechi ya jana sisi tulihitaji sana matokeo yale, na kama kufunga basi ilikuwa labda tufunge goli moja. Acha tukiangalia mechi ya tarehe 22 ambayo tutakuwa tuko nyumbani, tunahitaji kufunguka, tunahitaji kucheza, tunahitaji kumove ili tupate matokeo. Kwa hiyo basi kwa namna hiyo ni lazima tutafunguka ili tuwafungue wale tupate matokeo, na tunataka tuwapige goli nyingi, tuwaonyeshe kwamba sisi ni wakubwa zaidi ya wao.
Jana umeona yule watani wanamlilia?
Nani?
Watani wanamlilia wanasema wakwetu wakwetu.
Bwana Kagoma. Oa, yule fundi wa mpira wana haki ya kumlilia kwa sababu jamaa anajua sana mpira na umeona jinsi alivyotuliza timu katikati, alicheza vizuri sana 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 na zaidi ya sana. Na vile vile mchezaji kama yule brother sio kumnunua milioni 30. Yaani mkataba wake wa miaka mitatu ulipe milioni 30 kila mwaka milioni 10.
Mkataba si makubaliano babu.
Sio hakuna kaka. Hivi unajua Simba amempa bei gani yule? Lazima aje Simba kwa sababu nilikwambia siku ile kama unakumbuka kwamba wachezaji wazuri wana ndoto za kucheza timu ile. Timu ya Simba ndio timu ambayo kila mchezaji anatamani akaichezee. Kwa hiyo hata Kagoma wakati imekuja ofa ya wale aliona sawa aende, lakini ilipokuja ofa ya Simba aligaili, akaona arudi kwenye furaha yake.
Yake.
Hatari kaka.
Umefurahi lakini alichokifanya jana.
Kacheza vizuri, katuonyesha kwamba ana uwezo wa kutuliza timu, ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi, na kuna pasi fulani alikuwa ananipigia zile zinaitwa pasi za kificho. Yaani haonekani lakini anafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo kiufupi tumefurahishwa.
Furahishwa.
Haswa tumefurahishwa sana sana sana. Kwa sisi wana Simba tutaendelea kunenepa.
Taendelea kunenepa.
Kabisa kabisa.
Mwarabu hana baya naye umeona mpira ambao ameupiga sana.
Baya tusema baya bado anao brother. Unajua kwa alikuwa na force ujue, kwa sababu kuna wakati alikuwa analazimisha apate matokeo, lakini matokeo alikuwa anaona zile njia zote zimefungwa. Kwa hiyo alikuwa hawezi kupata nafasi ya kupita. Kwa hiyo kwake ile ilikuwa mbaya sana, ndio maana imefikia hatua wameshambulia watu wetu, wameshambulia waamuzi, kwa sababu matokeo ambao wanakuja kukutana nayo hapa washaanza kupata taswira yake, kwa sababu wanajua kwa Mkapa hatoki mtu kaka. Kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwa mpira aliopiga jana unaamini wakija kwa Mkapa wanalala?
Kwa aina ya Waarabu uchezaji wao wanakuwa vile kwamba akiwa nyumbani ni mchezaji, mara nyingi wachezaji wengi wa Kiarabu wanakuwa wanafunguka, yani timu za Kiarabu zinafunguka sana zikiwa nyumbani. Wanapokuwa ugenini wana defense na kushambulia kwa kushtukiza. Kwa hiyo sasa sisi tutatumia advantage hiyo kwamba tunajua wale watakuwa wana nafasi ya kujilinda na wakati huo watakuwa wanataka wapate matokeo. Pale watapotamani wapate matokeo, sisi ndio tunawaadhibu.
Nakusikiliza sana.
Kaka, mimi nakwambia nitafute siku ya mechi. Na tiketi zishaanza kuuzwa, tushanunua tiketi. Unajua kwamba tayari tiketi ziko,
Hebu tujuze.
kaka, tiketi ziko mtaani. Kama huwezi kwenda kuchukua 40,000, kachukua 20,000, kachukua 15,000, ukishindwa kabisa kachukua hata 3,000 au hata 5,000.
Wewe umefurahi na 3,000 hiyo.
Baba, nishachukua tiketi 20,000 na tiketi 20,000, nasubiri siku ya mechi tu. Yaani tarehe 22 ndio naisubiri, Jumapili ijayo. Allah akinipa uhai, mashallah nitakuwa uwanjani.
Bana, kabla hatujaenda kuzungumzia mchezo ujao unavyouona kama mashabiki, umeshanunua tiketi. Jana tumeona tofauti kubwa sana kutoka kwa Arabu, namna ambavyo wakienda kuzitazama ama kushangilia timu zao. Wanakwenda kushangilia hasa, hawaendi kutazama. Watanzania tumekuwa na kasumba. Hili unaambiaje wana Simba wenzako?
Tushajifunza hiyo mara kwa mara kwa sababu Simba tushacheza na aina ya Waarabu wengi sana. Tumeona tulivyocheza na Wydad, tulivyocheza na Raja, ni aina Waarabu wana hiyo ya kushangilia sana. Kwa hiyo Simba tunajua na sisi unajua kila timu ina swaga zake kaka. Kila timu ina swaga zake za kushangilia, na sisi tuna nafasi zetu za ushangiliaji, tuna swaga zetu. Kwa hiyo vile tutaenda kuujaza uwanja, kitu hiko ndio kitu cha kwanza. Tunachosubiri sasa hivi ni wana Simba tu kuhamasika, tuujaze uwanja mapema. Yaani ikiwezekana hata kesho kutwa Jumatano hapa tuwe tushaujaza uwanja. Yaani tayari tiketi zote zimeisha. Kwa hiyo kuhusu wao kushangilia kwao, Haituumizi. Sisi nasi tuna nafasi zetu na tuna njia zetu na sifa zetu za kushangilia.
Mimi swali langu liko hapa. Mara nyingi hasa kwa Watanzania, si Simba tu, mmekuwa mkienda uwanjani kutazama, si kushangilia. Unawaambia nini wana Simba? Umeona jana vibe dakika 90 zote Mwarabu shatiana.
Kaka, hujamuona King Faida akishanyanyua, akishakula mizuka yake anavyotunyanyua wana Simba. Simba tunanyanyuka uwanja mzima hapa tunapiga kelele mzee wangu. King Faida anafanya maajabu yake. Nakwambiaje? Tarehe 22 tukutane Taifa. Hakai mtu kwenye kiti kaka.
Utane taifa
Sisi tunataka matokeo na yule tunamlazimisha. Yaani anafungwa nje au ndani. Vyovyote au ndani anafungika.
nje au anafungika bana.
Kabisa kabisa.
Ili umfunge Mwarabu unahisi kwamba mwalimu anapaswa kufanya vitu gani?
Mimi naamini Fadilu ni mwalimu mzoefu, ashakaa na Waarabu sana. Anawajua, anajua mbinu zao. Niseme kwamba Waarabu kama nilivyokuambia mwanzo kwamba wana kawaida ku defense. Waarabu wana kawaida wakiwa ugenini wa defense zaidi wakati wakifanya mashambulizi ya kushtukiza. Nimekwambia nafasi hiyo ndio tutakayoitumia sisi kupata matokeo. Na kaka, ninachokuambia siku ya tarehe 22 tunaenda kuwasumbua kweli kweli. Yaani ubaya ubwela unaenda kuwakuta kwenye uwanja wa Mkapa.
Kwa hiyo tusitarajie basi kama ambalo tumeliona jana,
Kwa Simba kuna kitu kimoja nimekuambia nimekifahamu jana kwa kocha wangu, kwa sababu nilikuwa nimezoea mara nyingi tunapokuwa tunacheza mabeki wetu wanakuwa wanasimama kuanzia katikati ya mstari kwenda juu. Kwa nini? Tunaongeza wingi kwenye eneo la ushambuliaji. Wakati huo winga zetu zinaingia ndani, tunakuwa na namba 10 watatu. Sio, nielewa? Yaani kama pembeni atakuwa amesimama Barua na huko ametokea Mutale, wanaingia kati kwenda kusaidiana na Charles Ahoua. Kwa hiyo kunakuwa na namba 10 watatu. Wakati huo Shabalala na Kapombe wanasogea juu kuongeza idadi ya watu kuwa wengi ule juu. Ila jana hawa Shabalala na Kapombe walirudi chini. Walikuwa wapande sana. Kwa nini? Tulitoa nafasi kwamba kuheshimu wapinzani, tukawa tunakaba sana. Wakati huo tulikuwa hatumove sana kwenda juu. Ila siku hiyo tutakuwa tunacheza mchezo wetu kwamba tutakuwa tuko juu zaidi. Sio, nielewa? Tutaongeza idadi ya watu wengi juu ili tupate matokeo.
ili mpate matokeo. Yeah. Wakati tukirudi kwenye ushabiki kidogo, jana kuna sintofahamu ambayo ilizuka wakati mechi inaendelea, lakini mara baada ya mchezo kumalizika kuna taarifa ambazo zimetolewa na baadhi tumeona mashabiki ama wachezaji wa Simba ama mashabiki wa Ahli Tripoli wakiwafanyia vurugu wachezaji wa Simba, na taarifa pia tumeona kwamba Aishi Manula alipigwa na mlinzi. Hili wana Simba nyinyi mmelipokeaje kuelekea mchezo unaokuja?
Mpira ni mchezo wa wazi. Hili kweli limeongeleka. Naamini kwamba uongozi wetu uko makini sana, kwamba watajua jinsi wao wanaamini kama kweli tukio limetokea kama tulivyosikia, maana sisi tumepata kwenye vyombo vya habari. Kama ni kweli kitu imetokea, viongozi wanajua njia sahihi za kuthibitisha au kufuatilia kupata haki zetu. Lakini vile vile sisi mashabiki kazi yetu kwenda kusupport timu yetu. Sisi hatuangalii hili kwa sababu tushapata kule matokeo ya sare bila kufungana. Tunachokifanya sasa ni kufocus kwenye timu, kwenye mechi ya hapa, kwamba sisi ni kujaza uwanja, sisi ni kuwasupport wachezaji wetu tupate matokeo. Haya ya kupigana, kama wametushambulia, wamewashambulia waamuzi, sisi hilo liko nje yetu sisi mashabiki wa Simba. Tunachokifanya sisi ni kwenda kusupport timu yetu, kuwapa nguvu wachezaji wetu. Hilo ndio jambo ambalo ni muhimu sana kwa wakati huu kwetu.
Kwa hiyo mtaenda kushangilia tu, hamtaenda kuzomea
Dakika 90 za mchezo ni kuwasupport wachezaji wetu, wakati huo tukichomeza na kuwazomea wapinzani.
kuwazomea wapinzani.
Aswana watazomewa kabisa.
Abdulrazak Hamza jana.
Kama nilivyokuambia siku ile,
Kaka jana,
Karabu ana kazi kaka. Karabu ana kazi kwa sababu Hamza ni mtulivu mno. Mtulivu mno, ameonyesha kwamba Super Sport ya kwenda kwa bahati nasibu. Ameonyesha kwamba yeye ni mchezaji mkomavu. Yaani alitulia dakika 90 za mchezo wote, alicheza vizuri, alitulia na alionyesha kwamba yeye kijana mdogo ila ana maarifa makubwa kuhusu mpira wa miguu.
kwa namna ambavyo unamuona unahisi kwamba Chamou Karaboue ataendelea kukalia mbao ndefu pale ama kuna muda pia naye anaweza akampisha
Kama nilivyoongea siku ile kwamba Karaboue inabidi aongeze juhudi kwenye uwanja wa mazoezi amconvince mwalimu. Kwa hiyo kama hataongeza juhudi, ina maana Hamza ataendelea kupata nafasi ya kuperform kwenye pitch. Kwa hiyo basi kama anataka apate nafasi ni lazima ajitume. Ila kwa sasa Hamza the better mzee.
Hamza? Ni beti kazini kwa Shamu kuna kazi
Hatari sana. Ubaya ubwela.
baya ubwela bana.
Ubaya ubwela mzee wangu.
Sam, mimi nipo bana, lolote ninalo.
Nashukuru. Aha, una lolote? Una lolote? Niambie.
Edwin Balua jana, baadhi ya mashabiki kama hawakuridhika na performance yake, wewe unaambia nini wana Simba wenzako?
Ndio. Ujue kila mechi ina approach yake kaka.
Mwalimu alikuja na approach fulani ambayo ilimfanya Edwin Balua asionekane sana kwenye maeneo yale muhimu ambayo tulikuwa tunatarajia au ambayo tumemzoea kwamba akichukua mpira atafocus kusogea juu, kushambulia au kuingia ndani au kutoa pasi zile za mwisho. Kwa hiyo kwa jana kuonekana kwenye hizo nafasi kwa sababu tulikuwa tuko chini sana. Kwa hiyo waje wamhukumu taifa.
Waje wamhukumu bana.
Waje wamhukumu taifa.
Kwa kumalizia, nataka uongee chochote kwa wana Simba
Ndugu zangu wana Simba, mashabiki, mafans, tuseme wanachama, viongozi, kwa sasa vita yetu ni moja tu, kuipeleka Simba kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo basi tununue tiketi kwa wingi, twende tukaujaze uwanja mapema, tujaze uwanja mapema. Sio nataka tufanye shughuli yetu mapema iwe imeisha.
Bana. Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu, nashukuru. Muda mwingine tena.
Wasalimie wana Simba fans sana.
Oya, wana Simba. Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela bana, shukrani sana.
Ubaya ubwela. Asante sana ndugu yangu.